Mnafahamu kuwa ili chakula kiweze kuliwa ni lazima kipikwe, na mpishi kwa kiwango kikubwa kwenye familia zetu ni mama. Madhara yanayotokea na nishati inayotokana na ambayo ni chafu, mpokeaji wa kwanza wa madhara hayo hawezi kuwa mtu mwingine zaidi ya kuwa mwanamke. Wanawake wengi, takwimu tumeambiwa hapa kwamba wanapata madhara ya kiafya kutokana na matumizi ya nishati isiyokuwa safi. Wengi wao wanachukua muda mrefu sana kuifuata nishati kwa ajili ya kupikia chakula kwa ajili yao na familia zao. Mahali pengine wamepata madhara, wengine kubakwa na wengine kupata ajali mbalimbali, kushambuliwa na wanyama ama wadudu wakali wakati wakitafuta nishati hiyo. Ni wajibu wetu kama taifa kumpatia hadhi mwanamke wa Tanzania, sio tu kwa kutamka kwa mdomo wetu, lakini kwa kutengeneza mazingira ili nishati anayoitumia kupikia iweze kupatikana kwa urahisi na kwa bei nafuu. Wote mlioko hapa na wale mnaonisikiliza, kwamba ajenda hii isiwe ya serikali peke yake, iwe ajenda yetu sote. Wote tuisukume kuhakikisha kwamba mwanamke wa Tanzania anapata hadhi kubwa katika kusimamia jambo hili. Vitendea kazi tutakavyovigawa hii leo vitakuwa vya kuchochea tu matumizi ya nishati safi ya kupikia, lakini si mwisho wa jambo lenyewe. Niwaombe makampuni mengine yanayozalisha mitungi ya gesi ama gesi nyingine ama nishati nyingine yasibaki nyuma, yafanye kila yanaloweza kuhakikisha kwamba wanawake wa Tanzania wanapata nishati safi na wanapata maendeleo kwenye eneo hili.
Takwimu zinaonyesha takriban asilimia 63 ya Watanzania wanatumia kuni katika matumizi ya kupika, lakini takriban asilimia 25 wanatumia mkaa na karibia asilimia 5 ndio wanatumia njia mbadala kama gesi. Bado tuna safari kubwa sana ya kwenda kufikia matumizi ya nishati safi ya kupikia, lakini tunapata imani kwa sababu wewe umekuwa mstari wa mbele katika kuhakikisha tunaendeleza kampeni ya matumizi ya nishati safi ya kupikia. Vitendea kazi ambavyo tunaenda kuvigawa kwa wakina mama ni takriban vitendea kazi 10,000, na hii inaenda kwenye wilaya zote. Kwa hiyo tutahakikisha wakina mama wanaendelea kunufaika kwa kadri ambavyo tunaweza kukusanya rasilimali ili kuweza kuwafikia zaidi.
Ningependa pia kuchukua nafasi kumshukuru Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu Dr. Biteko kutualika, maana hakika ni fursa kwetu Oryx Gas kuleta nishati safi ya kupikia kwenu hapa Zakhem. Oryx Gas tunaamini kwamba ukipika kwa kutumia gesi inaleta maendeleo mengi kwa jamii yetu. Kupika kwa gesi ya Oryx ni kulinda mazingira kwa kuacha kukata mti. Zaidi ya yote ni kulinda afya ya wanawake kwa kuwaepusha kuvuta moshi na mvuke unaoathiri mapafu na afya ya unaotokana na kuni na mkaa. Sisi Oryx Gas Tanzania tutaendelea kuwekeza zaidi katika kuratibu, kubadilisha na kueneza nishati safi kutumika na Watanzania kwa kutumia gesi ya Oryx kwa manufaa yetu wote.